Pia serikali imefanya marekebisho ya kanuni za sheria ya uhamiaji sura ya 54 rejeo ya mwaka 2016. Na hii yote nia yake ni kuwezesha utoaji wa vibali maalum vya ukaazi, yani migrant pass, kwa wahamiaji walowezi na vibali vya uhamiaji wa msimu, yani seasonal migrant pass, kwa lengo la kuwatambua wahamiaji walowezi na kutatua tatizo la uhamiaji haramu nchini. Vilevile serikali imefanya mabadiliko katika sheria ya uhamiaji sura ya 54 kwa kupunguza ada ya kibali cha ukaazi kwa wawekezaji wa nje wenye asili ya Tanzania ya diaspora kutoka dola za Marekani 3,050 hadi kufikia dola za Marekani 1,050. Hii yote ina nia ya kuwahamasisha raia hao kuja kuwekeza katika nchi yao ya asili, yaani hapa nyumbani. Wananchi, kuhusu tatizo la wahamiaji kutoka pembe ya Afrika, serikali ya Tanzania imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la wahamiaji, yaani IOM, kwa lengo la kuwarudisha nchini kwao. Hivi sasa idara ya uhamiaji inatarajia kuanza zoezi la kuandikisha wageni walowezi ambao wamekuwa wakiishi nchini bila kuwa na hadhi za uhamiaji kwa ufadhili wa shirika la kimataifa la uhamiaji IOM. Na hapa nimpongeze sana mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa wa shirika hili ndugu yetu Kasim, ambaye kwa kweli leo ametoa hotuba yake kwa Kiswahili. Kumbe huyu ni Mswahili wa pwani kabisa. Hongera sana, hongera sana. Lakini kubwa ni maneno uliyosema na ushirikiano ambao mara zote ndugu Kasim umekuwa ukishirikiana na serikali. Sisi tulioko serikalini tunafurahishwa sana na utendaji wako wa kazi, na moyo kama huo ulionao basi umepaswa kufuatwa na mashirika mengine katika kuhakikisha pamoja na kufanya na kulinda welfare za mashirika za dunia, lakini sisi kama nchi lazima tufahamike pia kuhakikisha kwamba tutatetea kwa nguvu kubwa welfare za nchi yetu na wananchi wetu. Kwa hiyo sisi tunafurahia sana na tunakuona wewe kama mfano mzuri wa kuigwa kwa taasisi nyingine pia. Hivi sasa idara ya uhamiaji inatarajia kuanza zoezi la uandikishaji kama nilivyosema, na tunatarajia kufanya hivyo katika mikoa ya Kigoma, Kagera, Mara, Tabora, Geita, Rukwa, Katavi, Lindi, Mtwara, Ruvuma na Tanga. Katika kipindi cha miezi 12 tunataka kazi hii iwe imekamilika. Na imani kwamba utatoa ushirikiano mkubwa katika kazi hii. Kufanyika kwa zoezi hili kutasaidia kuwapa hadhi wahamiaji na walowezi. Na ndugu wananchi, kwa kumalizia, kupitia maadhimisho haya natoa wito kwa jamii ya Watanzania kuendelea kudumisha umoja na mshikamano kwa raia wa kigeni wanaoishi hapa nchini kihalali bila kuwabagua kutokana na rangi, dini au mataifa yao kama ilivyoasisiwa na baba wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kusisitizwa na viongozi wetu wa awamu zote. Lakini pia niendelee kutoa wito kwa wazazi na walezi kuwasimamia na kuwalinda vijana wetu, hasa mabinti wa umri wa kati, ili wasirubuniwe na mawakala au watu wenye nia ovu kwa ahadi za kwenda kutafutiwa ajira zenye kipato kikubwa nje ya nchi, na badala yake vijana hao kuishia kuteswa, kunyanyaswa, kutumikishwa kingono na kufanyishwa kazi zisizo staha mara wanapofika katika nchi hizo. Mwisho, niwatakie raia wa Tanzania wanaoishi nje, niwatake raia wa Tanzania wanaoishi nje ya nchi kwa mabalozi wazuri wa nchi yetu kwa kuhakikisha kuwa wanaishi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za uhamiaji za nchi walizoko. Aidha, nitoe wito kwa raia hao kutambua umuhimu wa kuja na kukumbuka kwao hapa nyumbani Tanzania, kwa kuona umuhimu Wa kuja kuwekeza na kutambua kazi nzuri na kubwa inayofanywa na serikali yetu, na wao wajione ni sehemu ya ushiriki wao wa kuja na kurudisha nyumbani kuwekeza katika uchumi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mataifa mbalimbali duniani yanatambua mchango wa wahamiaji katika kukuza maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa upande wa idara ya uhamiaji, imeendelea kutoa huduma za pasipoti na hati za kusafiria kwa raia wa Tanzania kwa kuzaliwa ili kuwawezesha kusafiri nchi mbalimbali, nchi za nje kwa madhumuni kama masomo, ajira, biashara, kutafuta fursa za kiuchumi. Kwa mujibu wa takwimu tulizonazo, jumla ya raia wa Tanzania 115,980 wamepatiwa pasipoti mpya za kielektroniki kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Novemba 2020. Huu ni mtazamo mpya katika kuwawezesha raia wa Tanzania kutafuta fursa mbalimbali za maendeleo duniani na hivyo kufikia kauli mbiu hii tunayoiadhimisha leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia idara imeendelea kutoa vibali vya ukaazi, pasi na visa za kielektroniki kwa raia wa kigeni wanaokuja kuishi hapa nchini na kufanya shughuli mbalimbali kama vile uwekezaji, utalii, ajira, masomo au shughuli zingine zinazotambulika kisheria. Aidha, kumekuwepo na mazingira rafiki ya kuomba na kupata visa na vibali kwa raia wa kigeni. Uwezeshaji huu hutolewa kwa watu wenye sifa ya kuingia nchini pekee. Kimsingi, kundi hili ni muhimu sana katika maendeleo ya kiuchumi, kwani huchangia katika pato la taifa. Katika kipindi cha Januari hadi Novemba mwaka 2020, jumla ya raia wa kigeni 198,873 wamepatiwa visa za kielektroniki na wengine 8,308 wamepatiwa vibali vya ukaazi vya kielektroniki. Hatua hii inawezesha mazingira bora ya utalii, biashara, uwekezaji na kurahisisha uhamaji kwa raia wa kigeni kwa njia salama na kwa utaratibu, ili kufanikisha mtazamo mpya wa uhamaji wa watu kwa maendeleo.
Zile shughuli ambazo za kiitifaki zitakuwa zimeishia hapo. Pia huduma za uhamiaji zinaendelea kutolewa hadi jioni tutakapohitimisha siku ya leo. Karibuni.
Ya Tanzania, uongozi wako umetukuka, unaibadilisha nchi Tanzania, umahiri.